Kalenda ya leo inagusia swala zima la ushirikiano miongoni mwa wanajamii au ushirikiano katika maeneo ya kijamii tunayoishi huko. Na sasa hivi kwa njia ya mtandao tupo na Steven Matongo, huyu ni mtaalamu wa saikolojia ya jamii. Tunaungana naye kwa njia ya mtandao. Steven, kama unatupata, habari ya wakati huu?
Salama kaka, habari za huko?
Huku ni njema sana, na moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo tunaiangalia kwa sasa. Kwa tathmini yako ya haraka haraka, pengine katika maeneo unayoishi na kile unachokishuhudia katika maeneo ambayo unafika na nini, swala la ushirikiano miongoni mwa wanajamii lipo kwa kiwango gani kwa sasa?
Kiuhalisia swala la ushirikiano miongoni mwa wanajamii hasa kwa hii nchi yetu bado lipo. Ukiangalia wanajamii wanashirikiana kwenye shughuli mbalimbali zile zinazotokea kila siku. Kwa mfano kwenye swala la misiba, inapotokea pengine swala la harusi, mambo ya sherehe mbalimbali, wanajamii mara nyingi huwa wanakusanyika na kufanya shughuli mbalimbali kwa pamoja. Lakini ukiachana na hivyo, kwa jamii za kifugaji wao huwa wana utaratibu wa kushirikiana hasa kwenye zile shughuli za kijamii, mfano shughuli za kilimo, shughuli za mifugo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa uhalisia, kwa nchi yetu naweza nikasema swala la ushirikiano kwa miongoni mwa wanajamii bado lipo na linafanyika kwa kiasi kikubwa.
Hii ni nguzo muhimu kwa kiasi gani? Hii nguzo ya ushirikiano.
Okay, swala la ushirikiano kwa miongoni mwa wanajamii ni la msingi sana, hasa unapofikia kwenye swala la kutengeneza ule umoja. Wanajamii wanaposhirikiana kwenye shughuli mbalimbali, kuna namna fulani wanatengeneza umoja, na kama unavyofahamu, kunapokuwa kuna umoja hakuna jambo ambalo linashindikana. Lakini kwa upande mwingine, swala la ushirikiano miongoni mwa wanajamii pia linaimarisha uhusiano. Wanajamii wanapokuwa na ushirikiano wanaongeza ule uhusiano wa pamoja, na hasa inapotokea changamoto yoyote, basi inakuwa rahisi kwa wao kufanyaje, kwa wao kusaidiana. Kwa hiyo kwa upande wangu swala la ushirikiano miongoni mwa wanajamii ni la msingi sana, hasa katika kufanyaje, hasa katika kuimarisha uhusiano, lakini pia kudumisha ule umoja. Panapokuwa na umoja, ikitokea changamoto ya aina yoyote ile, ni rahisi sana kusaidiana. Kwa hiyo swala la ushirikiano miongoni mwa wanajamii ni swala la msingi sana na ni kitu ambacho inabidi wanajamii wafanyaje, wakiendeleze, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Naam.
Ndio Steven, utusaidie kwa sababu nyie walau mnaisoma jamii na mnakuwa mnapata tathmini anuai kabisa. Swala la ushirikiano sasa hivi katika jamii kulinganisha na siku za nyuma na wakati tulionao, ushirikiano unazidi kuongezeka labda kutokana na maendeleo tulionayo ama unapungua, na ama kipi ni kipi?
Kwenye upande huo swala la ushirikiano miongoni mwa wanajamii limesimama kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, lile swala la wanajamii kukutana kwa pamoja limepungua kidogo. Mambo mengi kwa asilimia kubwa yanafanyika kwa njia ya mtandao. Utaona wanajamii wengi wanashiriki kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano WhatsApp, magrupu ya Telegram. Hayo ni maeneo mara nyingi wanajamii wanatumia kushirikiana, hasa inapotokea changamoto fulani. Pengine kuna miongoni mwa mwanakikundi amefiwa, au amepata pengine ana shughuli yake, pengine sherehe fulani, basi wanajamii kwa kiasi kikubwa wamekuwa wanashirikiana kupitia hiyo mitandao nini, mitandao ya kijamii. Lakini swala la ushirikiano kupitia ile njia ya ana kwa ana kiasi fulani limeanza kupungua, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wako bize na shughuli mbalimbali za kufanyaje, za kuendeleza mifumo ya maisha yao. Kwa hiyo swala la ushirikiano wa moja kwa moja kwa kukutana face to face kiasi fulani limepungua, lakini bado linaendelea kupitia nini? Kupitia matumizi ya mitandao ya kijamii. Watu wanakutana huko. Kwa mfano saizi unaweza ukakuta ikitokea mwanajamii mmoja pengine imepata changamoto labda ya magonjwa Unaona wanajamii kupitia mitandao ya kijamii wanaweza wakaguswa na wakashiriki katika kufanyaje, katika kumsaidia mwanajamii huyo kuweza kupata msaada wa matibabu. Wanachangishana fedha na fedha zinapatikana, watu wanafanyaje, wanaenda kutibia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba swala la ushirikiano wa kijamii limepungua, lipo, lakini linafanyika kwa mtindo tofauti ukilinganisha na miaka ya nyuma. Wanajamii kwa kiasi kikubwa walikuwa wanakutana mara kwa mara kupitia mabaraza na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi mitandao ya kijamii imerahisisha na watu wanashirikiana kupitia huko. Kwa hiyo swala la ushirikiano kwa miongoni mwa wanajamii halijapungua, lipo, lakini linafanyika kwa mtindo tofauti kidogo ukilinganisha na miaka ya nyuma. Naam.
Asante sana. Na hivi ambavyo tunamalizia, utusaidie kutuambia ni hatari gani ambayo inaweza ikamkabili. Tunafahamu katika jamii kuna watu ambao yani likitokea jambo iwe ni harusi, sherehe, sijui msiba na nini, hawaonyeshi ushirikiano. Ni hatari gani ambayo inaweza ikawakabili na kipi wanaweza kukifanya ili pengine kuepuka hiyo hatari kabla haijawafika?
Naam. Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mwanajamii akakumbana na changamoto hasa asipokuwa ni mtu ambaye anashirikiana ni pamoja na kutengwa. Tumeanza kuona hivi vitu tangu kipindi cha nyuma. Ikitokea mwanajamii amekiuka ule utaratibu ambao unafanyika na wengine, kumekuwa kuna desturi ya kutenga. Ukiangalia kwenye taasisi za kidini, ukiangalia mashuleni, ukiangalia taasisi yoyote ile ambayo unakuta mwanajamii ameenda kinyume na wenzao, kumekuwa kuna desturi ya kutengwa. Kwa hiyo usiposhirikiana na wenzako ni vigumu pia wewe kupata msaada, hasa ambapo unafanyaje, hasa ambapo unakumbana na changamoto fulani. Kwa hiyo kwa upande wangu unaweza nikasema kwamba ni muhimu kwa wanajamii kuendeleza umoja wa kushirikiana kwa pamoja, ili inapotokea changamoto basi iwe rahisi kukusanyika na kusaidiana kwa pamoja. Kwa hiyo swala la kukosa ushirikiano linaweza likaleta athari, hasa kwa upande mwanajamii akikutana na changamoto anaweza asipate msaada wa karibu, kwa sababu ni kitu ambacho anakuwa amekiuka utaratibu wa kijamii. Kwa hiyo iko hivyo.
Shukran sana Steven Matongo.
Asante sana kaka.
Asante sana, uwe na asubuhi njema na Jumapili tulivu. Huyo ni Steven Matongo, huyu ni mtaalamu wa saikolojia ya jamii.